Mashetani gari nzima zaidi ya wanane. Safari ya ubunge ukazane, usifanye masiala. Nimetoka katika kampeni, natokea Ngwale, napigiwa simu, Mwakamo, sitisha kampeni, vijana wako hawajitambui, usiendelee na kampeni kwenye viwanja vya Gwata, ni hatari. Sasa kwa nini nasema na nimeamua niwasimamishe, ni kwamba waliteseka kwa sababu ya Mwakamo, na inawezekana kama isingekuwa mipango ya Mungu, labda familia zenu kwa tendo lile mngepoteza baadhi ya vijana wenu. Kwa niaba ya mimi binafsi na familia yangu, lakini na chama changu, nasema asanteni sana na poleni kwa yaliyotokea. Hivi ninavyoisimulia mnaweza mkafikiri ni kitu chepesi sana, lakini waliyekuwepo Gwata siku ile watu wangelia, kwa sababu wenyeji wamelia. Lakini na mimi ni mtu mmoja kidogo, na mimi si Mbantu. Niliwaambia waingize hawa kwenye gari warudishe Mlandizi, naendelea na mkutano mpaka mwisho. Nakutakia safari njema. Nikamwambia mimi mkulumiago. Kwa hiyo naitaka nilete history hii kwa sababu watu wa Gwata ambao watu wa Mpiji kata ya Boko ambao mliwatoa wale vijana, nataka niwaambie kazi haikuwa nyepesi. Wamelala chini, wamekula ugali sio hivya. Tumezunguka jimbo hili, nilipata heshima nisiyekuwa nayo kwa sababu vijana walijitoa kwa dhati, na ninaahidi mbele yenu nilivyoanza nao nitamaliza nao hivyo hivyo. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa hapa hizi shukrani. Najua wamepita kwenye changamoto nyingi. Nilikuwa na timu kubwa sana ya kutoka kata ya Boko, na nilikuwa wananiheshimisha walipokuwa wanakwenda, wanasema tuko na shemeji, kwa sababu wanayo historia kama mimi Boko, mimi shemeji. Sasa kama nilianza kazi nikiwa kijana mdogo hapa, alafu ningeondoka nisiitwe shemeji, ningeonekanaje? Eti vijana wenzangu mnasemaje? Nimekuja hapa alafu ningeondoka siitwe shemeji, ingekuwaje? Ningeonekana dharau. Asanteni sana kwa sababu kweli mimi ni mkwe wa Binti Jumapili. Nina mtoto pale kwa Binti Jumapili huko Mnemela. Itewa anajua. Kwa hiyo yangu langu la kwanza nilitaka niwashukuruni, niseme asanteni sana. Lakini jambo la pili ambalo nasema sambamba na kushukuru.